Tunataka huyu msichana sasa, watu wa kanisa wako wapi? Ndenyamrako lwimbo, huyu msichana tumsimamishe kwa njia ya kimaridadi.
Haya, wamama tusimame.
Tumpeleke mpaka kwa sanduku ya mama yake ampe bai.
Tunaimba wimbo ambao Mama Zipporah alikuwa anafurahia kuuimba, wimbo wa Penina Musula, ya kwamba loyalanga bechitsi bebe yabaha tsimbabasi. Nataka tuende na hiyo tunaposindikisha mtoto wetu kupeana bai kwa mama yake. Tunaporudi tunamwimbia kumtia nguvu. Pigia Bwana Yesu makofi unapoenda. Yelwa yalanga bechibe abatsimbabasi urulisa bulwale
Amate monikosi sangale
yelwa yalanga bechibe abatsimbabasi urulisa bulwale amate sangalanga sangalanga likali ubiranga muoni wayayo sangibaka
ekale yarureza
sangalanga sangalanga likali ubiranga muoni wayayo
ikali muoni wayayo
yaruri
yarureza
aye singalakala khu Yehova Nyasaye. Ye Masai ka Yesu Kristo kalao nyabosita simbala ta Yesu Kristo silamanyinywa mubi sangalanga sangalanga likali subiranga muoni wayanyola ibaka yanduriza mubayi wena butswa mwirwatse khuyabo mumako ikakoranga irwatse mubabolele muoni sangalanga sangalanga likali subiranga muoni wayanyola ibaka yanduriza muoni umenyo lwa Nyasaye ube khubandu bebe naye Nyasaye wabo Yesu yabalaka bume omwami mwami muwomi wanje owanje manya ubeye wanje owanje mwami Nyasaye wanje okhande idala yemeremwa 12 yalomerwa zihulu zinjira zingerenga omwami mwami muoni owanje manya ubeye wanje owanje mwami Nyasaye wanje Nyasaye Imanueli abe litembeli ubome bwa Nyasaye ungere ng'anangao omwami mwami muoni owanje manya ubeye wanje owanje mwami Nyasaye wanje ohande bosi batali balungi sibali njira yonka nabuzwa yabo abang'otwa kushitabu shelibamo omwami mwami muoni wanje owanje manya ubeye owanje mwami Nyasaye wanje ohande ambeho Nyasaye ambeho mwetobeye mwembe lwimbo lwobuyanzi mwembe lwimbo lwobuyanzi ambeho Nyasaye ambeho okutita oteta ote elidala lilaitiyo oteta ote. Haleluya.
Dala lya Nyasaye, eridala lya Sioni, nyamanga bololo. Wamama turudi. Wamama tafadhali turudi.
Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu aimbeko wimbo moja. Shirawo shilala sha mama we nianza kwa sababu tutaimba vyote stanza zote. Lwayalanga bechibe nabatsingulutse horole bulwale namatemo nikosi sangalanga likali likali subiranga mubuwambe. Asante.
Kanisa, wale wamekuja kutufariji, hamjambo wote, hamjambo tena.
Hatujambo. Hatujambo.
Nataka kushukuru kanisa, all our relatives, friends that are here to support us through this difficult time. Nawashukuru sana. Before niongee kitu chochote, kuka yangu ako hapa kutoka kwa upande ambapo nimeolewa. Nilikuwa naomba akuje a direct.
Yesu yetsomuwe, yetsomuwe khandi. Nisye mulala uberere khulwokhukosya nakhufyala wanje, shichira nisye mwene wetsa wabukula shombo shanje shino, ne ndakhakalukha ndambolanga pole tinya shibala shibere shirio khutsitsachile na maisha. Isaac Lucheli ninje mweria muno mbare ndi bandu banyishi bayamanya. Ndakhola ekasi mushibala shiliana eshi, ne ndarusyayo mukoko uno khono bulayi kali kario mwamanusia bulayi koko ubere ya bambolere bari etimu yewanje yosi shichana yitse bayayi bandu barulile bosi yitse yitse yitse
Yesu veyo lwanda yenya khwibisa mwene musoli unyala simwimbe elwa uninda siyanu yomubiri kulifwa olwanda yomwikulu kandi khulola iwe mwene yeo Yesu lwanda lwanje imbelebesa mwiwe.
mukhana wanje khola basi khola chaka khuri musolili urusiya ano mukhana nomanya ori ubere wandaye wanje musolili urusiya ano mukhana yitsakho ya bana nakhufyala ta.
Family ya mwitsukhulu wanje nitasema pole pole, kifo ni lazima, kuishi ni bahati, lakini ni uchungu nobusalilu nobululu. Nikisimama hapa Nilijua hii boma kitambo sana. Ni mimi ndio wa kwanza kuingia hapa kwa mtu mwenye alikuwa anaitwa Mulosi Likwiro. Tukiwa naye Thika, alikuwa ananituma kwa boma lake 1987. Kwa hivyo mukhana mwitsukhulu wanje alalondanga bwikho bwanje bwa Mulosi yali niyamba khale. Nata sana mukhana wundi bamulanga bari Nanzi. Nanzi ni omwana wa mufyala wanje. Sitaripo Tindi Junior Cheboso, asanteni kwa kunisikiza.
Orio muno mwene ne wakhalakayakho yenyenetsa. Sikhulisa niye. Bana bakhana itse muboletse mera nikhutsia. Bamulanga mulamu nyene mwitse mubole mera nikhutsia. Bamulamu nyene
Bwana asifiwe. Madhabahu takatifu ya Friends Church na waombolezaji wote, na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Ya, mimi ni Renzi Mkasia, shemeji wa Ann.
Waombolezaji wote, habari ya mchana. Kwa majina naitwa Reni, shemeji ya Ann.
Bamulamu nyene bawere haya bamwalikhwa nyene. Bamwa.
Nikizingatia itifaki, hamjambo? Hamjambo tena. Jina langu ni Masi Richeli. Ann kwa wife wangu. Pole Ann.
Hamjambo wote, hamjambo tena. Mimi kwangu tu ni pole Ann, kupoteza mama yako. Kusema ni pole sana. Kwa majina ni Sheila Andanje.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mi kwa majina naitwa Faith Ann, ni co-wife. Ann, pole sana.
Haleluya. Mimi ni kusema pole kwa Ann akiwa mwalikhwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina Ann ni Bridget Andanje, mwalikwa wako, pole sana.
Habari zenu kanisa, kwa majina ni Eugene, Ann akiwa in-law yangu.
Hamjamboni wote, Dennis Andanje ano in law. Ni pole chikaze.
Bwana asifiwe. Unajua lazima niongee, si ndio? Mimi nimekuja hapa kama last born wa Ann, si ndio? Nimekuwa shule, Ann ametumia fare, ametumia upkeep. Ann, tufanye aje? Ann, wacha tu Ann mwenyewe aseme tu tufanye aje. Sasa in-law, tuko pamoja. Tuko pamoja. Tumekuja group. Wacha maneno mingi, sisi tuko hapa. Mimi madhe nilimuona mara ya kwanza tukileta ng'ombe mahari huko Misikhu. Ndio nilijua madhe. Tukajuana na yeye, nikamtembea yako siku mbili kama tatu. Bas, ikaisha hivyo bana. Lakini sasa ujue tutaishi tu. Mungu yupo. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Joshua, mi last born wa Ann.
Majina yangu naitwa Rogers, Anna akiwa shemeji yangu, mbarikiwe.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Semeni wote haleluya. Tushukuru Mungu kuiandaa hii siku iwe vile ilivyo, na tunajua ya kwamba imetokea. Auntie Ann, jitie nguvu. Hiyo ni kawaida. Tunajua ni uchungu, lakini Mungu wa amani, yeye mwenyewe umepaki na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Majina naitwa Margaret Maseno Andanje, Ann akiwa auntie wangu. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa umbali ametutoa tangu tupate hii matanga. Mimi nasema tu shangazi pole. Ana yananga siari senje, Eric yananga senje no msakhulu uwe. Bandu bakhuruli chewo kholobola khuri pole. Anna, tuko pamoja na wewe. Mimi ni jirani wako, niko hapa Matete. Ukitoka huku niko hapa Matete. Mbarikiwa wote wenye mmenisikiliza. Joyce Andanje.
Asifiwe tena. Pole kwa jamii kwa kumpoteza mama. Unajua kwamba hiyo ni njia yetu wote. Tulie, tulie kwa Mwokozi kujua kwamba hiyo ni hali yetu yote. Ann, nakwambia pole, peresenje huo, Nyasaye alakhulinda. Kwa majina ni Elna Mbone Andanje.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mara tena.
Najua ni huzuni kumpoteza mama, mkhana wanje Ann, pole sana. Mungu wa neema akufariji na akutie nguvu. Naitwa Zena Makanga.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni hali ngumu Anna na wenzake, naomba kwamba Mungu awafariji, Mungu awatie nguvu katika jina la Yesu Kristo. Jina ni Eunice Andati.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nashukuru Mungu sinzi vile amepanga, na kila mtu atapitia kwa hiyo njia. Na mimi Anna ni msichana yangu. Mimi ni mama mkwe Anna. Anna ni msichana mzuri sana. Anna amejua mama. Anna amejua kila kitu. Anna ujitie nguvu. Anna, kitu yenye nakuachia kama mama yako, shika kanisa. Hakuna mama mwingine. Tembea na kanisa, itajua we ni nani, utajua we ni mfupi. Haleluya. Anna, ubarikiwe na hayo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Alice Muhatia, Anna akiwa msichana yangu. Basanje khwabere khwamuyanza siabele na makhuwa manyishi ta.
Bwana Yesu asifiwe. Khumera ni Helen Lubwa, Anna nali mwe mukhana wanje, Anna nakhubora tsendi pole. Mungu akube.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio mama mkubwa kwa hiyo familia. Mzee wangu ndio alikuwa kijana mkubwa wa James Andanje, na msichana wangu nimesikia sifa za mnenua wangu Basanji mpaka nikafurahia, nikasema kijana yangu alichakua. Hizo sifa Ann ziweke ndani yako. Ann, you are not alone. Sio wewe peke yake. Ukitembea humu humu ni wengi. Kitu na kuomba ya kwamba wazazi wanaweza kufa, kila mtu anaweza kufa kuache. Kuna sababu Mungu amekuspare wewe upate kuishi. Kwa hivyo Yesu asikufe ndani yako. Muweke ndani yako akae aishi. Eric huyu ni orphan. Mshikane na mjue Mungu, mjue Yesu na mtaishi. Msimamishe boma la Otsula na mama yenu. Msimamishe boma la James Andanje. Mubarikiwe na hayo. Mimi ni Margaret.
Asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Elizabeth Mwanje. Ann ananiita Koko. Mimi nimekuja hapa, hii ni safari ya tatu. Nilikuja kuona muji mahali ambapo Ann anatoka. Nikakuja kama mjomba wake amekufa. Nimekuja sasa kumtuliza nikiomboleza kifo cha mama yake. Ann nasema ni pole, kifo ni uchungu, hasa mno kwa mama. Hakuna mama mwingine ambao utaita. Tulikuwa kwa matanga mahali mtu akasema baba akifa kuna baba mwingine wa mbinguni, lakini mama hayuko. Kwa hivyo, lakini kuna mama wengine hapa ambao mtaishi na wao. Nasema ni asante, ujipe nguvu. Mungu huyu ambaye anakujua atakufuta machozi na atakupa nguvu na hata na matumaini. Asante, mbarikiwe.
Basi khumera bari Emmanuel Andanje, Anna nari mukhana wanje.
Alibukana mirembe. Anna no mukhana wanje khumera kari Aruni Andanje. Libukana mulembe khumera bari Philip Lubale.
Bukana mirembe khumera bari Augustine Mwanje.
Bukana mirembe bosi khumera bari Ochieng David, lakini nsakane nende mulina wanje Kefa Mbayachi nokhwalinji naye mu IG. Mwana mukhana wanje khuli bulayi, nsakane nende mundu wamba tsishilingi hata nda chenye kokhola ne tsisendi. Oh, pole.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mchungaji Andrea Kadamu. Mimi ndio naishi area hii ya Kabarasi. Hao wengine wote wamekuja huku, lakini mimi ndio ninaishi pamoja na hawa na Anna tunaishi naye hapa kama mimi nikiwa ndio baba yake, ambao hao wengine wote wamekuja tunafahamiana, lakini mimi ndio yule mzee Andrea Kadamu ambaye tumechukua huyu. Mimi ni msichana wangu. Nasema pole sana Ann, Mungu aendelee kukubariki na utia nguvu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ningalipenda kusema Ann, pole sana kwa kumpoteza mama, lakini ujue kwamba tuko na wewe. You have a family. Licha kwamba mama ameenda, lakini sisi tuko, so you be strong na Mungu atakulinda.
Jina Christopher Makanga kutoka Cheboso.
Na bosi bamasika mulembe khandi. Na esie Eric papa we shaliwo tawe, so niswalakaya kama papa wa Eric. Shokhuranga basanje khwamanya yali mundu mulayi. Anna nakhubolelanga endi kama papa bewuwo khuberekho shikhulakhulekha tawe, noli neshita ochilakaye bandu balakhukhonya, lakini nolinya bandu shibalamanya kolapara tawe. Na manyile endi banyinji khuberekho kokhwalakaya kawo malala kolarumishira kandi kokhalarumishira tawe. Na khuchachira bulano walamanya balina bewuwo nende bakhali balina tawe, lakini kama efwe family ya Eric khubere alala ninawe. Ne nolola ori Eric shalakholanga ori kolenya tawe, fwe khuberekho. Sa tsindala anyola ari wakhasikala wenyene, ombole ori papa bashiroho. Kho khotsa wa Eric ubere ano, muchomba wa Eric, muchomba wa Eric ubere ano, siesi nenya yetse alakayekho, Eric yesi amanya ari khotsa we ubere ano, kho khumanye shalatsiriranga.
Asante munonono. Bikhuli bosi mirembe, mirembe cha Kristo. Inzi bananganga Ruben Imbula. Eric ni umwiwa wanje. Eric, mama wa Eric ni mukhana weru mutititi, yali inyuma wanje. Bahati mbaya alikufa. Aba moyo angesimama hapa kama basanji ya huyo marehemu ambaye amekufa. Kwa hivyo kwa niaba yake tumesimama. Khuli basanji bumushere Zipporah. Wakati tulikuja msichana kwa boma hili, nakumbuka vizuri tulikuja na huyo mama Ann, mama Zipporah alitukaribisha hapa na akatupa ruhusa ya kuchukua msichana wake Ann. Tulisikia sifa ya boma hili tukafurahiwa sana kwamba kijana yetu amepata msichana kutoka kwa boma ambalo ni kamili, boma ambalo ni la Wakristo, boma ambalo ni watu wanajua mambo ya kilimo na mambo ya elimu. Jambo kuu ambalo ningependa kuachia tu vijana wangu Eric pamoja na msichana Ann ni kwamba hata mnapokaa kule nje mkifanya kazi zenu, can you please come back home? Rudini kwa watu wenu, rudini kwa uzao wenu. Hii ni boma ambayo mnaweza kujifunza mambo mengi na iwaimarishe sana katika maisha zenu. You move away from what she advised you to do, you get lost. Hakuna mafunzo mengine mtapata mema kuliko yale mafunzo ambayo Mama Zipporah aliwafundisha ninyi. Tafadhalini, tafadhalini, fungueni simu zenu. Nisikia mmoja akisema kwamba bana babukula batsairwanyi mabafunga tsisimu. No munakho baisimu shibenyanga khuchinda khutira tawe. Bakanakananga mundu enya khubaseba shina tawe. Ikuli tsisimu tuwasiliane kama watu wa boma moja. Pamoja na mimi kuna dada yetu mkubwa, the only one left. Huyu Kezia. Huyu anaishi hapa na ninyi, ningependa nimpe nafasi pia awasalimie.
Bami nende likanisa na bikhuli bosi na wasalimia katika jina la Bwana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja nyuma, niliona watu ni wengi, siwezi kusimama muda mrefu. Msishangae mbona nimekuja nyuma. Mimi nikisimama hapa nina huzuni kwa ajili ya mama Basanji ambaye amepotea wa msichana wangu, mkhana wanje kalaha mno, kalaha kabisa. Basanji mwalimu pamoja na msakhulu bahetsanga pole. Pole yanje ni ingali. Shindu shambolekho shirinangwa mwana wanje Eric, nafasi hakuna ya kuongea maneno mengi. Eric, shika boma. Bwana asifiwe. Hakuna msichana mwingine ambaye yuko hapa. Ni wewe tu Eric ambaye umechukua huyu mtoto hapa. Na huyu mtoto tunataka akiishi katika heshima nzuri, akaishi katika upendo, Akiishi katika furaha ya kuchangamuka, awe mtu ambaye ameshika mwili wake salama. Mimi ni dada ya mama ya huyu mtoto. Yeye alikuwa mdogo wangu. Na bwanake akamwacha na hao watoto wakiwa wadogo. Yeye ndio amekuza hao watoto wakafika vile mnaona wamevaa suti hivi. Kwa hiyo ninamuomba huyu kijana amtambue sana msichana wangu Ann. Ann, mimi naishi hapa. Simu yako fungua. Nikikupigia nikikuuliza mambo ya Eric, uniambie kwamba mama simuoni Eric. Mama sioni pesa ya Eric. Uniambie mimi ndio nimebaki. Eric, nataka uchue. Bandu baruli wa Eric ali. Nataka mjue kwamba mimi ni mama nimebaki. Eric huyu ni bibi yako. Na umutunze na umusimamishe. Hakuna mama mwingine. Ni mimi tu. Ninasema bora Eric kwa kupoteza mama yako mpendwa na ambaye alikuwa mmoja. Na mwalimu na mama wako hapa. Msiende ukapotea, kuja uwasalimie, uwatembelee, uwape pole ukiwa nje na wakiwa hapa. Hawa ndio wamekulindia mkhana wetu. Asante mno, shenyela kusia manyishi tawe. Asante bwana. Huyu kijana ambaye mnaona akitoka hapa, Chief ametaja akisema anamchua kwa sababu alikuwa mwalimu. Huyu dada yetu, huyu ndugu yangu, huyu kijana amewamishi kwake akisoma. Kwa hiyo Eric, tambua wa mwibulwa nabo. Mutambwe bakhana wanje. Mabanda bosi huyu ni kukawo walikale. Nyasaye abakhonye, asante menye bulayi. Mbolanga pole sana ku mwalimu ambaye ni basanji wanje. Nyasaye abakhonye. Mbarikiwa sana. Asante libukana. Mbarikiwa, asante masi.
Madhabahu ya siku ya leo, ningependa kushukuru Mungu sana kwa sababu ya uvumilivu ambao mmekuwa nao, kwa sababu watu ambao wana uhusiano wa moja kwa moja na Eric wamechukua muda mrefu sana. Na lakini kuna jambo moja ambalo tumejifunza. Maneno ambayo wameongea hayajakuwa tu maneno bure, imekuwa maneno ya kufanya nini? Ya kujenga jamii ambayo imebaki. Mimi nitaongea tu kwa dakika moja, na jambo ambalo nitasema, mama nimemjua vizuri, ile boma nalijua. Nimekuwa nikikuja hapa hata usiku kuchukua Ann kama anataka kwenda nyumbani kwetu huko Chevoso, na Eric ako mbali. Mizigo huwa naenda tu huko kama nyumbani. Mama amekuwa akinikaribisha tu Eric, ama Anna ananituma huko, ananiambia enda ulete mzigo huko ama mimi nipeleke. Naenda huko. Na amekuwa akitukaribisha vizuri. Wale ambao wametoa mawaidha na kuna wengine ambao watatoa. Wakati wa saa hii Eric na Ann wanaomboleza, hata maneno mengine wasikii. Chukua muda baadaye, kama wametulia, ongea nao kwa upole, watafanya nini? Watasikia. Nimeshukuru sana. Mimi ni ndugu mkubwa wa Eric. Nitapatia ndugu yangu Gilbert aongee kidogo, alafu pia Eric aongee, alafu tutakuwa tunashukuru zaidi.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumeleta pole zetu hapa kupoteza mama yetu. Pia tumeleta pole kwa sababu ya Mulamwah wetu kupoteza mama yake. Hatutanena mengi, tutakuwa wafupi wa maneno kwa sababu pia ya muda ambao hauko upande wetu. Mulamwah tunasema pole, lakini kikubwa ni kwamba songea karibu na Mungu. Hao watu wote wataenda, lakini utabaki na Mungu. Pili, songa karibu na sisi, pia ujua kwamba tupo. Unajua wakati mwingine Eric anaweza kufinya kidole usahau kwamba kuna Mulamwah wako wako kule. So piga nduru tutasikia, kama kuna mazuri piga nduru tukuje tufurahie na wewe. Kwa hayo machache nasema kwamba Mungu akawabariki. Kwa majina yangu naitwa Gilbert Andanje. Karibu Eric.
Ayo bwali bwe likanisa betsile khukhonya khwikhusia bacheni nende barura khale nabashesia mulira lya Nyasaye mulembe bosi mulembe khandi nobubeleli. Shenyala khubola tsa nelisala shokhuranga khulakayako mwana wanje Saint ano balimu ba bakhana banyala khuwebakho just wave chila Anna shanyala khunyola buyangu ta. Balimu ba Saint nende bekitsa nende Anna sinjirakho tsa muwebekho mukhono. Oh, walimu wenye wanafunza Saint, wenye wanafunza na Ann, hebu msimame muwevu tu mkono. Mjue uwepo wao. Sasa hao ndio wanafunza na Ann na ndio tena walimu wa grandchild wa mama wetu Zipporah hapa. Sitaongea mengi. Mengi ishaongewa.
Yenye si tutaomba tu ni maombi, mukutinyirisie. Ni double tragedy ilia nisiosikele wenyene ana sasa wakhasikala shikhaya khotse seche nende mama basikale mukhumete khusabu ni kama irile sasa uli lwarulo nabere naye koma ano sasa lwaruro sasa irile ino shisala shino shikhunya nekoma tsikhunya bado. Bushauri bwenyolere khu mama labe nasikale shichira isie lwenzile ile shinzile nje kama nakhufyala ta, nzinjira ingo imisikhwile mwenzenyere anytime lwenzurire khotsa mbere iyi mpaka nzie ile khengalushe shekasi. Ata lwe report ino yanyola ilia nachonya sana, nachonya luchendo lwaba lutinyu, lakini nakhupira Nyasaye asante nanyolire nendukha. Shendaka manyishi ta chira iweather nomba shina tawe, khulatsirira khwakanu khutsirire khu advice kho mukhubisha tsa mumasayo. Asante. Khumera nisie Eric Andanje, nisie omenya nende Ann.
Bwana Yesu asifiwe. Namanya ngendi bakhalaka ya mburamba bene abo sonyala khubakaya tawe. Aki hiyo itakuwa aibu kubwa. Sasa nenya khutsia khu Ann.
Acha niseme Bwana asifiwe tena. Asifiwe tena. Nimeona nimepata nguvu. Nashukuru Mungu kwa hilo. So nikisimama hapa naongea kama mtoto wa Zipporah, my Khevali, my mother mwenye amenilea, ameninurture mpaka nikakuwa jinsi nilivyo. So niko na mengi lakini nitatry kuicut ikuwe short. Kila mtu mwenye amesimama hapa ameongea sifa mzuri juu ya mamangu. And that is very true. My mother was a loving woman. Mai wanje abaso mpole, yalakaya sa mwana alakayanga endi. Lakini she was very strict. So lunga amukhorakho mbayo ta. Abasari nikhukanisie, mana when she says no, it's no. Hamuta negotiate. So I want to talk briefly about my mom's sickness. Mama amegonjeka. Kusema ukweli, mama amegonjeka. And I want to thank my family, my uncles and my aunts for their support, my cousins, my brothers and sisters. They've been there for my mom, visiting her, kumwombea na kila kitu. I being the only child, kila siku nilikuwa nikipigia mamangu simu, nemreba mayo laura horie na bulano. It used to break my heart. Kila siku nikimuuliza uko aje mam, arisemberaho hoblaita. Maya na ukhusaranga. Ombirisa kuno kwosi kuramakanga. That statement used to break me. Because no khupira omusasi, at least una expect usikia kwambie leo nasikia nafuu. Nilikuwa natoka Nakuru na kuja kuona my mom. Na kila siku nikimwangalia nasikia hata mimi roho yangu inavunjika. Because my mom was a very beautiful woman. You can see from the picture. Na alikuwa na afya mzuri. But kila time nilikuwa nikirudi, mamangu afya yake ilikuwa imedhoofika, like every month anakata. Au kwa hivyo venye ako kwa sanduku hivyo. Hii ni ugonjwa imemmaliza. She was beautiful, alikuwa na mwili mzuri with a very beautiful smile na sauti ya kupendeza. So mamanga amegonjeka, but naambia Mungu aiweke roho yake mahali pema, na kama kuna kupumzika huko mbinguni, wacha akapumzike. Mwili yake hata ilikuwa imechoka. My mama alikuwa mtu wa story, but ilifika wakati utaongea lakini anakuwa sari khulalola. Mai ni nyirenge shino, you explain yourself like 5 minutes, but the only thing she'll tell you, khulalola. Ama akwambie tu niulire. But nashukuru Mungu, nashukuru Mungu kwa umbali ambao amenitoa mimi na yeye. Niko na mengi, I have a lot that I can say about my mother. But kitu moja najiambia, I want to keep the good memories. Tulikuwa hapa na ugeni, nikatoka Nakuru, nikapitia kwetu, nyumbani kwetu Misikhu.
Naireba mayo, mayo khulatsia obucheni bwa retirement yangu. Akaniambia sinanyala ta, ombiri kuno sakulekho mama nta, sina nguvu ya kutembea. Nikamwambia ni sawa, acha mimi nitatangulia, ugeni ikiisha nitarudi kukuona. So venye tu wamesema, venye nilifika huku tukapanga kila kitu, I don't know what happened. Akasema tu anakuja. So tulikuwa tunafungua shule and I was like, kana travel bulana manseni mutuluma ala sungale nyakukalukha yingo. But venye nilirudi Nakuru, I used to call. Sembura na sungale nyakukalukha Nakuru ta. Meaning she was very comfortable being here. Maybe yenya akalusha wabasasi babe bali. Mpaka ile the last Saturday na naambiwa alishinda vizuri. My mom died peacefully. Alishinda vizuri, akaongea na watu. She talked until her last breath. So nashukuru my uncles kwa kunikubalia kuleta mamangu back to her home where she was born. Because nilikuwa nauliza Mungu, tulinunua shamba na mimi ni mtu niko nje. Mamangu akizikwa huko, nani atakuwa anaangalia hata hiyo kaburi? She will be lonely being away from her family. But maybe alikuwa na kusudi arudi kwao. So acha Mungu aiweke roho yake mahali pema na mtuweke kwa maombi. I'm the only child. But nashukuru Mungu I have my cousins whom I call my sisters and brothers. So I hope sita feel that loneliness so much. Kitu naomba tu kutoka kwenu ni maombi. Msimame na mimi kwa maombi, kwa sababu in life there are challenges. Mtuombe kabisa. Mama ameenda and I'll miss her. So to you mom, nilikupenda, ulinipenda. You've been my friend. You've been my mother. I'll miss your presence. I'll miss your voice. I'll miss your beautiful smile. I'll miss your encouraging words. I'll miss everything about you. But nakuachilia. Mom, pumzika. Wacha roho yako ipumzike. Wacha mwili wako upumzike. Na Mungu akuweke mahali pema. I love you, Mom. Your daughter Ann. Bye.
Bwana Yesu asifiwe. Ni asante.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mwami kwa kutupatia hii nafasi. Hili boma ni la walimu. Ann ni mwalimu, Madam Beatrice ambaye anamzika shemeji yake ni mwalimu, na walimu ambao walikuwa wanakaa na watoto. Kwa hivyo ningependa nichukue muda huu kwa ufupi, walimu waje huku mbele waonekane. Waonekane tu. It is good. Hata mkisema majina watu wameenda hawatasikia majina yenu vizuri. Lakini walimu ambao wako mahali hapa wote tunawakaribisha. Tuko na walimu ambao wanafunza na Ann, kindly come. We stand in solidarity with our friends. Hawa ambao wamesimama hapa ni walimu wa Vuika Comprehensive School, wanafunza na Madam Beatrice. Ninawapenda kwa kuja. Mtasema majina kweli? Kindly wave. Hiyo ni timu Vuika, madam wamesimama pamoja na wewe. Asante walimu wengine ambao wako pamoja na sisi. Hawa ni walimu, kuna kiongozi wenu. Kindly you can do the introduction, lakini tunasema poleni sana, Mungu awafariji.
Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Emily Nafula. Anna ni mwalimu wangu na mimi naye pia niko naye pamoja. So wacha wenzangu pia wakaseme majina yao.
Bwana asifiwe.
Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Claire Naomi. Tumekaa na Ann for long, tumenafunza na yeye. Ningependa kumwambia tu take our condolences. May you have peace and there is hope. Thank you.
Bwana asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Teacher Diana. Anita ni rafiki yangu wa karibu sana. Hata siku alipoteza mama yake hiyo Sunday nilikuwa na yeye karibu the whole day. Acha niseme Anita pole, Mungu ako na wewe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Mwalimu Edward, na my prayer for you, Anita, is may God give you comfort. Hata kama tuko hapa kukusupport, may God give you that utmost comfort as your colleagues. Asanteni.
Hamjambo nyote. Kwa majina ni Teacher Joseph Kamau. Kwangu sina maneno mengi, ni kusema tu pole kwa Ann na Mungu akupe neema ya kuendelea.
Ya shule ya Vuika tunasema pole kwa niaba ya mwalimu mkuu Mwalimu Ezekiel Njemela, tunasema pole. Jina langu ni Sara Saisi Belengu, naibu wa mwalimu mkuu. Mungu awabariki.
Wote kwa jina la Yesu Kristo, hamjambo. Kwa majina ni Pepela Wanyonyi, class teacher wa huyu kijana Christopher Mbayachi. Ni mwanafunzi wangu wa grade 8 na nimekuja kumfariji na namwambia jikaze, Mungu yuna tu pamoja.
Haleluya. Madhabahu ni kwa ajili ya mama mwenda zake, familia kwa ujumla, majirani, marafiki, serikali yote. Hamjambo. Kwa hivyo wote tunawaambieni pole. Bwana ndiyo mfariji mwema anayeweza kuziba pengo ambalo mama ameliacha katika mji huu. Kwa majina naitwa Binora Wafula, nikiwa mwalimu wa hawa wanafunzi wawili katika shule ya St. John's Primary stroke Junior. Mama alipokuja na kuleta hawa watoto, nakumbuka vyema sana Christopher alikuwa grade 3, mimi ndio nilimpokea kama class teacher. Huyu naye alikuwa PP2. Kwa hivyo imekuwa mwendo mkubwa sana ambapo mama tukimjua kama mlezi wa hawa watoto ambaye ni watoto wa ndugu yake, tulipowapokea ndivyo hivyo alivyosema, alikuwa anawasongesha kimasomo na hata kimaisha. Mtoto wa PP2 na mtoto mwenye alikuja akiwa grade 3, ona kiwango kile ambacho wamefikia. Jamii, marafiki, tunaomba tafadhali. Mama alipenda sana hawa watoto wasome. Tafadhali, kile ambacho mtaweza kupatia tu hawa watoto tukisaidiana na nyinyi ni elimu. Mwaweza wapatia mali, mwaweza wapatia nini, lakini bila elimu mtakuwa mmefanya kazi bure. Wasaidieni wamjue pia Mungu. Kwa yote unayoyafanya bila Mungu, nayo ni kazi bure zaidi. Wasonge karibu na Mungu, wasonge karibu na jamii, wasome pia. Huyu anasema kwamba angependa kuwa daktari, ambaye ni Joseph Werunga. Yuko katika grade ya 5, I being the class teacher. Na huyu naye Christopher Mbayachi alisema kwamba anatamani kuwa engineer, engineer in construction. Could be an architecture, could be a contractor. Tafadhali tusaidianeni ili nyota za hawa watoto zisije zikazima. Kwa hivyo tumetumwa na mwalimu mkuu. Tunamshukuru kwa sababu ametupa ruhusa kuja kuomboleza pamoja nanyi kwa ajili ya wanafunzi wetu wapendwa. Aliyetangulia ni mwenyekiti wa shule yetu. Tunamshukuru pia kwa ajili ya kufanya mpango, hata wanakijiji wamekuja takriban gari mzima na wengine Kando. Tunawashukuru kwayo kwa ajili ya upamoja ambao tumeweza kuwa nao. Kama shule tumetumwa, tungekuja walimu wengi, kawaida huwa tunatembea kama team, lakini kwa sababu ya uharaka na hata mipangilio na matanga mengi na program tofauti ya kishule, ikabidi kwamba tutumwe sisi wawili. Kwa hivyo rambirambi zetu twazituma kwa jamii. Dada Ann, Mungu akufariji. Jipe moyo. Be strong. Accept what has happened and move on. Open a new chapter.
Munyele uleshirwe Ann. Ndabano masika bosi mushesia mulira Yesu Kristo mulembe. Mulembe, mulembe bosi. Sante. Nenyire abalina bakhebele alangari mai nende papa. Bezana elira zatu numuyanza. Ba khebele alangari mai nende papa. Tafadhali kujeni. Bande abanje bazire na mushibala shino. Yani mutire khuli khale. Banga mai nende papa ba marehemu Zipporah. Sandi nakhala mwakhola.
Belibukana lya masika ko mwana wanje mirembe. Mirembe sana. Nikala khubalekhirwe esie mera Rose Indangasi Khevali no mwana wanje.
Abana ana abacheni bosi mirembe bosi mirembe khandi. Asante. Esie Malwandeti mbere nyina Khevali sinzia manyishi tawe. Khevali yabere omwana tsa mulayi, khusungana tsa bulayi nikhwitsile ano akhwinjisianja. Khandasi pole mutinyu. Nimwakhasikala mwaberenje bataru banne mwakhanguha. Mwami alakhuboyerera. Mwami amukasise.
Mulembe bosi, mulira ni Rebecca Lwandeti, sembelekho noberere khumwana wanje lakini watsile mwami amulinde, khulitsa khwakana nolundi. Mwana Anna ni pole, kamera kario nikeshibala.
Nibukana lilayi abacheni tsimbeka tsiosi mulembe bosi. Senenya khubola tsa mwitsukhulu wanje anendi kala mwami onyala byosi akhuboyerere. Ana pole sana Khevali abere omwana wanje khumera Janet Jacob, asante.
Belibukana bosi, mirembe bosi, mirembe khandi. Kala koko kamera kario nokhwifwira. Esie balanga bari Mutiembu wa Lwandeti. Khevali abere omwana wanje.
Bamasika mirembe bosi, khumera Sister Lukongo, pole.
Bamasika bosi betsile mumasika komwana wanje, mulembe bosi. Sembe namakhuwa manji tawe, lira lanje bananga bari Gascon Kiseche, na ufie uno mwana wanje niye, na kho mwosi kulabuya buli abundu wosi, bekanne muendelee nende litsia lienyu khulikanisa. Asante.
Friends, chikholo chiosi, mulembe bosi, mulembe khandi. Mera ni Jeremia Machina, Samwana Zipporah.
Elikanisa bamasika bosi namushese ndi mirembe, mirembe khandi. Esie bari Chafetha Kuranya Tawai, nene nitsula bulayi bwene khulanga khuri Zipi, khwasomanga naye in the same school Ibuyika. Yakhaba omwana wundi omwiwoyi kabisa khurula butiti, nilwo nabukanenje naye tsisiku tsino nakushira ari nanwa khandi yabelenje tsa ario. Kwa hivyo pole sana khu family ya Likwiro nende family ya Mbayachi at large wote kala ka Nyasaye akholire khulabira khuri kabile kweli khulabola tsa khuli aundi Nyasaye niye ubukule ne khuleshere Nyasaye. Asante ko.
Namushesye ndi mulembe bosi, mulembe khandi. Esye nabola tsa endi omwitsukhulu wanje Anna, pole okhutufia mayi. Ata efwe Zipporah uno yabere omulayi khwifwe, yabere omwana weheshima sana ata khwisie. Yali omwana yanangosia tsa kuka.
Yani yasunganga ari omundu wafwana tsa kuka ni papa uno. Sasa yabere yanyanza sana, hata shasi yari na yambere nje. Kesa nabola zendi family ya Mbechi nende yali Likwiro kana khwikhala alala khumanye khuri abana bakhe balyalililenje balamenya bariena ne khwendelee. Amanyinji balakana kakhali kosi khulekele Nyasaye niye olakhweresia olakhuwa obunyali nobusitsa bwokhulomba amakhuba kaba nikaliwo. Khumera bari Musa Likwiro.
Sante mbere bashesie natsia mbwimbichiti na marehemu Zipporah yabere omulina wanje, yabere mulala khubalina banje khubana ba betsukhulu ba Likwiro. Abana befu khuli bafwa, abana bano khwayambana nabo abana betsukhulu ba Likwiro, khuchenderanga alala, ati nibali nelikhuwa mpaka bambolera. Ne Zipporah yabere mulala khubo. Mumaisha kokhuranga, Zipporah natsia musukulu Butere Girls High School, bandu manisi watsia walola lira lilye khulupao khuofisi nabukula ebarua yiye khutsia mu secondary school, which means obulina bwachaka khale. Khwachenda nende Zipporah bulayi sana. Zipporah yabere mulina wanje, amakhuwa kosi kayakholenje syakholenje bali khunzi bale tawe. Ate onyola bari etsi agreement fulani tsyalombirenjekho, ata khumukunda plot ye ili Ematete, ata mukunda kaba niyemenyamo, nibere nende tsi agreement tsitsie. Yani yabere omulina wambichiti, syabere anyala khukhola shindu nalananjira papa lino liberewo tawe. Khukario ndifiye omulina mubalina. Shekhola saba mukhusalile mwana uno khuli atsile atsie noluchendo lulayi, bakhusikale khutasa khwambana. Nenya khutinyilisia mwitsukhulu wanje Anna, noyanza khuli bandu bakhalakaya, soli wokhuranga tawe. Abandi nochenda mutsingo muno onyola balekhwa. Khewe witinyilisia mumwami, wambane nende bakhotsaye nende bamayi babo, wambane nende ikhola watekhamo. Otsie nabo mulienya lia ikhola yeneyi olonde. Ewe sasa ubere ikhola yeneyi, ewe niwitse ubere mucheni, wambane nabo. Sasa nililiyo okhulanga khukhonyana. Ne namanyanga eri khuli bakhalakaya ano muletsa khuba mulimenya lilayi. Wambane nende family yotsiamo, wiyame kaba nibalenyanga ne obukule lira lia Nyasaye. Kanisa okhalekha tawe, otsie mukanisa, kanisa ilakhutinyilisia olamenya bulayi. Werunga Likwiro. Sande khumbulilisia.
Haya.
Kanisa andalizi la Friends Church. Nimeona watu wa Chegoso wako hapa. Friends Church. Nimeona Makuche wako hapa. Nimeona North Meeting wako hapa. Wote nataka niwakaribishe ndani ya Yesu Kristo. Kila mmoja ajisikie ako huru, ajisikie ako ndani ya Yesu Kristo. Kwa hivyo nataka nichukue nafasi nikaweze kuwasalimu wote waombolezaji katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Pepe mikono wetu wa kiume, tuwe tayari kupokea neno la Bwana. Haleluya. Haleluya kanisa. Kanisa ambalo limejengwa ni kwa ajili ya Zipporah. Bwana. Haleluya. Kanisa andalizi ambalo limejengwa mahali hapa ni kwa ajili ya Zipporah. Bwana Yesu asifiwe. Kwangu mimi nataka nimshukuru Mungu, Mungu aliye hai, Mungu ambaye ameitenga hii siku kuwa vile ilivyo, ndiposa tuwe mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naye ununue kitu kizuri cha kukuja mahali watu wako. Haleluya. Sio cha kukosesha amani. Bwana Yesu asifiwe. Niko mbaza kana ndinja aje kuruka nenda pesa without this thing. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka niseme hivi kwa Mungu. Zipporah amekuwa mama mzuri, mama wa Ann.
Zipporah ni wa kipekee ambaye ako na upendo tu wa kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Yaani omundu niyetsukhana wabakho nende obuyanzi wa Zipporah Mbechi, anyala khuba ubere nende obuyanzi wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hakukuwa na mambo mengi. She was very gracious, very loving. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Sijui nisimame wapi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Wakati huu ni wakati wa neno. Kabla ya neno, nataka niseme pole kwa familia ya Papa Mbechi na Mama Priscilla. Nataka niseme pole kwa wazazi ambao wamebaki, wale wa Zipporah, Papa Barasa nende Papa Werunga. Nataka niseme pole. Zaidi ya yote, nataka niseme Ezekiel, wacha Mungu wa amani akupe nguvu, akupe baraka, kwa maana you allowed us to stand in this field. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Salikho balala itsingo ilya banyala khulola omwana mukoko paka onyole bari esi awanje salakhola shina sala sena wata. Bwana Yesu asifiwe. Ezekiel, ninasema asante. Mungu akubariki na kutende mema. Nataka nichukue hii nafasi kwa sababu nataka nikaribishe mhubiri. Mhubiri mwenye ako stage saa hizi ni Pastor Mary Barasa. Wika monthly meeting. Chebaywa yearly meeting. Ekichichi cha Buika. Na yule mhubiri ambaye anakuja stage anaitwa Pastor Absalom Lumbasi, anatoka Webuye monthly meeting, North yearly meeting. Bwana Yesu asifiwe. Ni mhubiri mzuri, ni mhubiri ambaye ukimsikiza akinena neno la Bwana litakujenga ili hata ukaweze kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amenipa hapa kitabu, amenipa kitabu cha kusoma. Wote tuangalie katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Mathayo Mtakatifu, chapter 16 verse 13 to 18. Mathayo Mtakatifu, Mathayo Mtakatifu, Matthew chapter 16 verse 13 to 18. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana kisha nimuombee aendelee na kazi ya Mungu. Yesu alipofika aliwauliza wanafunzi wake, watu wanasema mwana wa mtu kuwa ni nani? 14. Wakamjibu wengine wakasema kuwa ni Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmoja wa manabii. 15. Yesu akawauliza, na nyinyi je, mnasema mimi ni nani? Simoni Petro akajibu, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. 17. Yesu akasema, heri wewe Simoni mwana wa Yona, kwa maana hakuna binadamu yeyote aliyekufunulia jambo hili ila Baba yangu aliye mbinguni. 19. Nami nakwambia wewe ni Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala nguvu za kifo hazitaweza kukushinda. Bwana akaweze kubariki neno takatifu. Tuombe, tutulie, tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni Alfa Omega, wa kwanza na wa mwisho. Baba wetu, kanisa limejengwa mahali hapa.
Baba mhubiri amesimama ni kwa ajili ya neno takatifu. Asante Bwana, asante Mtakatifu. Huyu mhubiri mpendwa ambaye ni Absalom. Baba, mpake mafuta yaliyo matakatifu. Mwinue na umtakase Bwana, maana wewe ni Mungu wa miungu, hakuna mwingine kama wewe. Ninachukua mwana wa Mungu mkutano wa siku ya leo na uweka mikononi mwako Bwana. Utaupepa, utaulea sawa sawa na mapenzi yako. Baba, fungua masikio ya kila mmoja Baba, na mboni zake mwana wa Mungu zikaweze kuona mazuri, kwa sababu wewe ni Ebeneza. Nataka kuchukua michingome zote kushika mateka. Nataka tuharibu mambo yasiyofaa. Nataka tuharibu viambisho vibaya. Nataka tuharibu kujitukuza kwa shetani mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana majeshi, maana wewe ni Mungu wa miungu. Tenda ishara, tuonekanie kwa ajili ya neno. Katika pendo la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen.
Nataka niwasalimu wote kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Wapendwa wanyako, mnanisikia? Wale wako nyuma hapo mnasikia? Ama msikii? Mnasikia, si ndio? Oh, sawa sawa.
Nataka nishukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo kujipata niko mahali hapa kwa sababu ya mama ambaye amelala. Pia nataka nishukuru kila mmoja ambaye amefika ili tukao pamoja kusindikisha Mama Zipporah ambaye ameishi dunia hii. Nataka niseme jamii pole, hasa msichana yake, mandugu na dada, mashemeji na majirani. Nataka nishukuru kanisa la Vihiga vile tumekutana na tukafanya kazi tangu mama yake. Nataka niseme asante. Mama ambaye ameniombea, nataka niseme asante. Mungu akubariki. Wakati tulikuja tulikuwa wachache sana wale ambao tumetoka Webuye, lakini wengine wamekuja nyuma baadaye. Maybe nitaweza kuomba tu wasimame tu, kwa sababu tumekuwa na mambo karibu mara tatu. Tumekawanya, kuna wengine wameenda mahali pengine, pia wengine wameenda mahali pengine, na sisi wachache ndio tumefika huku kwa hali kama hii. Kwa hivyo nataka niombe tu wanawebuye, hasa sana wale ambao walikuja nyuma, wengine walikuwa wameonekana, simameni tu wale mahali mko wanawebuye. Ndio hawa ambao wamefika, wengine wako pale nyuma. Tumekuwa pamoja vile waliotangulia wamesema. Nataka niseme kwamba majina yangu ni Mhubiri Absalom Lumbasi. Na jana nilipokuwa tumeleta mama hapa, kuna wazee waliniita hapa, walikuwa wananifananisha. Na waliponiita wakasema tujitambulishe vizuri. Na nilipojitambulisha vizuri ikasemekana ya kwamba baba yangu alikuwa mwalimu wao. Ni kama alifundisha sehemu hii wakati fulani miaka ya kitambo, na baadhi yao ni wazee. Kwa hivyo wa area hii baba yangu alikuwa anaitwa Charles Mlambula Sioma. Kama kuna yeyote ambaye labda alikuwa upande akamfundisha, huyo ndio baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka niseme asante kwa siku ya leo. Mambo imekuwa mengi, matanga imekuwa mengi. Nataka nishukuru area hii. Nataka nishukuru jamii hii. Sababu sijaona wale wamekuwa na msongamano mpaka niseme, mpaka niongee, sijaona hiyo jambo hapa. Nataka niseme nyinyi ni waungwana sana. Praise God. Kwa sababu nimekuwa mahali kwa matanga nikawaambia kwamba hii kung'ang'ana kwetu yenye tunasema lazima niseme hiyo ndio imefanya shetani amesema wache nilete matanga mengine, kwa maana wanapenda kuongea kwa matanga.
Lakini ingefika tu mahali tuseme hata leo hatuongei kwa sababu tumechoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mpaka niongee na muda inaenda na hali ya hewa vile iko hivi. Kwa hivyo inafanya tunaendelea. Kama umekosa hapo, unatoka hapo ukienda nyumbani hata umekosa kuongea, Mungu, shetani anasema wacha nilete mwingine huko ndio utaenda kuongea, ambapo sasa imetuchanganya. Praise God. Basi bila kumaliza wakati, wacha tuende kwa neno. Haleluya. Naona wapendwa wako hapa wako wanaongea, sijui kama wanasikiza. Hivyo ndio inakuwa. Biblia imesemwa, imesoma hapa mahali, na ni mstari ambao wewe unasikia kila siku. Hata labda ulihubiriwa juzi, lakini nataka nikuombe kwamba hebu sikia yako tu tena mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Yesu amefika mahali na ameuliza wanafunzi wake ya kwamba wanasema nini huko nje. Nataka tuende kwa ile kitu inaitwa critical thinking. Kwa sababu wameishi na wanafunzi wake, wametembea na wao, lakini hawa wanafunzi hawajui kama ya kwamba yeye anajua kwamba watu wanaongea juu yake. Kwa hivyo wanatembea, wanaishi, lakini anafika tu siku moja anasema kwamba please can you tell me watu huko nje wanasemaje? Kwa hivyo anaanza kupata majibu tofauti tofauti, na baadhi ya majibu kulikuwa na ukweli ndani yake. So my topic in short, I just want to talk about examining ourselves. Kujiangalia tu, kuangalia maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kwa maisha yako ufika mahali wakati mwingine ujiangalie. Yaani, halo wapendwa, ujue ya kwamba watu wanakujua and the people talk about you. Na saa ingine labda huna habari. Wataka kuniambia area hii watu wenye wanaiba kuku za watu hamna habari, mjawajua? Na kama wewe unaiba kuku ya watu hapa, kwa nini huwezi kufanya kwa ile inaitwa self examination? Uulize kwa watu, watu wanasema juu yangu kuhusu nini? Bwana Yesu asifiwe. Yaani nataka niulize nyinyi swali. Kama wewe huwa unakuwa mkanda lakini unapenda kuwa wa kwanza, alafu baadaye wakikumwagia na unasambaratisha mkanda, unataka kuniambia watu hawakujui? Haleluya. Yaani hata ule mtu amezoea kukula tu kwa jirani, unataka kuniambia watu hawajui wewe unapenda kula kwa jirani? Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipokuwa anaumba dunia, hata yeye pia alifanya ile inaitwa self examination, mpaka akasema ile kazi nimefanya kumbe ni nzuri. Kwa hivyo mchana wa leo nataka tuanze kuangalia maisha yako. Ni wakati gani wewe umefanya self examination? Ni wakati gani wewe umejiangalia? Kuna mambo katika maisha vile tunapoishi, ni vizuri wakati fulani unakaa chini uangalie. Yaani anywhere you are staying, anywhere you are living, whatever you are doing in your life, lazima utafute nafasi ya kujiangalia. The way Jesus Christ mwenyewe alikuwa anasema ya kwamba watu wanasema nini? Watu ambao wanakuwa wasumbufu kwa makanisa. Mnataka kusema hawajulikani? Watu kwa hamahama kwa makanisa hawa hawajulikani? Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme kwamba watu wanakujua sana kuliko vile wewe mwenyewe unajijua. The same vile serikali inakufahamu vile mwenyewe hujajifahamu. Iko msemo mmoja nilimwambia kwamba serikali inakujua sana. Alafu tukapingana. Nikamwambia twende kwa cyber, alafu useme jina moja na ID namba yako. Walipoweka hiyo jina yake moja na ID yake na mambo yake ikatoka yote, wakamwambia wewe unaitwa Petro sijui nani, majina tatu, unatoka ile fulani. Hakuweza kunijibu, alitoka tu hapa akaenda akasema nilikwambia serikali inakufahamu kuliko wewe mwenyewe. So Jesus was trying to show us that in case you are still living, Learn to evaluate ourselves. Jaribu sana uone mienendo yako katika maisha. Bwana asifiwe sana. Yaani tunapotembea we learn a lot. Kuna watu kwa maisha yao ni watu wa mbeko mbeko, kila wakati mbeko mbeko, kila wakati mbeko mbeko. Umezoea hivyo tu. Na ukipata wapendwa ambao wanasimama kwa siasa unamsifu ili akupee. Nataka kusema, can you evaluate yourself? Mbona huwezi kujiangalia useme kwamba mambo haya ambayo inafanya ni mazuri ama si mazuri? Na hata wakati mwingine tukiwa kwa matanga vile tuko hapa namna hii, hawapatikani hapo. Wanangoja njiani huko. Hapa nimeona watu wako waungwana sana. Kazi yao ni mbeko, alafu hawawezi hata kupeana sadaka hapa. Can you evaluate yourself? Praise God. Kuna mpendwa mmoja hapa amepraise mke wake, nikafurahia sana. Kwa sababu yuko wengine mna praise tu watu wengine, but you cannot praise your wife. Hata wengine wanaenda so far, they can praise their pastor, but they cannot praise their husband. Praise God. Unaweza praise watoto wengine na wako umewadharau. Hallelujah. Can you evaluate yourself? Huwezi kujibadilisha. Kama tungekuwa tunafanya self evaluation kwa maisha yetu, hata administration haingekuwa na kazi. Kwa sababu kama ungelijua ya kwamba wewe unapenda kuomba majani, na mwenye unaenda kuomba majani huyo huwa anachemsha hiyo majani, amekuwekea tu ile ambaye ameshachemsha, hata ungeenda kuomba. Haleluya. Because ungejifanyia evaluation useme niliomba tena nikaomba, na yeye huwa anatoa wapi? Praise God. Kuna watu wanaongea mahali. Kuna watu wanaongea mahali, si ndio? Sasa hao ndio we shall talk about them because hawajielewi and they don't understand themselves. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema kwamba watu wanasema mimi ni nani? Na wakati tumekuwa hapa tumesikia mama, watu wote wamesema kwamba yeye ni muungwana, yeye ni mpole, yeye ni mzuri. Praise God. Mbona wewe huwezi kwako hivyo? Kwa nini wewe kwa jamii you are the most problematic person? Na wewe unajijua. Unajua Yesu alijua kwamba what they are talking about me, alikuwa amejua. Sasa wewe pia watu wanakujua. Na ukitaka kujua kwamba watu wanakujua, fariki vile huyu mama amefariki. Ule ametoka Webuye ataongea jambo, ule ambaye ametoka huko chini na ambaye ataongea jambo, lakini utapata inafanana, which means they know you. Hallelujah. Sasa ujue kwamba people know you. Na hata wewe mwenyewe unajijua the weakness ambayo uko nayo. Unasikia mtu anasema unajua mimi nakuwa mtu wa hasira. Si unajijua unakuwa mtu wa hasira. Can you evaluate yourself? Hallelujah. Mbona huwezi kujievaluate yourself? Kwa hivyo nataka nizungumze vitu vinne ambavyo tunahitaji tuangalie katika maisha yetu. Wakati tunaishi, let us look at these four aspects. Vitu vinne kwa maisha yako. Jambo la kwanza, evaluate about your health. Hallelujah. Hebu angalia yako maisha yako, afya yako vile ilivyo. Kwa nini? Kwa sababu usipojiangalia mwenyewe, unatarajia mwingine aangalie vile mambo maisha yako ilivyo, afya yako ilivyo, then there is a problem. Praise God. Kuna mgonjwa mmoja alisahau kumeza dawa. Na hiyo dawa walikuwa ameza asubuhi, mchana na jioni. Lakini akakuja akagundua ya kwamba alisahau hakumeza hiyo siku. Na akachukua hiyo dawa ingameza asubuhi na ingameza jioni na ya mchana akachanganya akameza yote. Na akakuja akakumbuka ya kwamba prescription kwa hiyo dawa amesema kwamba utingishe kwanza. Utingishe hiyo dawa kwanza ndio umeze, ndio ukunywe. Kwa hivyo baada ya kukunywa akagundua hakuwa ameitingisha hiyo chupa. Sasa akaambia mtoto yake akuje atingishe tumbo yake. Yaani kumaanisha kwamba hakuwa anajali. He is not evaluating about his health ama her health. Praise God. Kwa hivyo afya yetu sisi wote, wanapokuambia kwamba uko na diabetes usikunywe pombe, Kwa sababu hutakula vizuri. Can you evaluate yourself? Hallelujah. Praise God. Kwa hivyo jambo la kwanza kwa maisha yetu ni kuangalia afya yetu. Jambo la pili in our life, evaluate about our family. Jaribu kuangalia familia yako vile ilivyo, na kama kuna mienendo ambayo haiendi vizuri, it is your time wenyewe kuangalia. Wamama mko? Praise God. Nataka niwaambie wamama, ile siku unakuanga na kijana yako mnakula mpewe kunyama kukubwa na mnasengenya baba yake. Msaidie. Msaidie, msio mkikaa naye mkisengenya baba yao. Hallelujah. Can you evaluate that? Can you Nataka niwasalimu wote kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Wapendwa wanyako, mnanisikia? Wale wako nyuma hapa mnasikia? Ama msikii? Mnasikia, si ndio? Oh, sawa sawa. Nataka nishukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo kujipata niko mahali hapa kwa sababu ya mama ambaye amelala. Pia nataka nishukuru kila mmoja ambaye amefika ili tukao pamoja kusindikisha Mama Zipporah ambaye ameishi dunia hii. Nataka niseme jamii pole, hasa msichana yake, mandugu na dada, mashemeji na majirani. Nataka nishukuru kanisa la Vika vile tumekutana na tukafanya kazi tangu mama yake. Nataka niseme asante. Mama ambaye ameniombea, nataka niseme asante. Mungu akubariki. Wakati tulikuja tulikuwa wachache sana wale ambao tumetoka Webuye, lakini wengine wamekuja nyuma baadaye. Maybe nitaweza kuomba tu wasimame tu, kwa sababu tumekuwa na mambo karibu mara tatu. Tumekawanya, kuna wengine wameenda mahali pengine, pia wengine wameenda mahali pengine, na sisi wachache ndio tumefika huku kwa hali kama hii. Kwa hivyo nataka niombe tu wanawebuye, hasa sana wale ambao walikuja nyuma, wengine walikuwa wameonekana, simameni tu wale mahali mko wanawebuye. Ndio hawa ambao wamefika, wengine wako pale nyuma. Tumekuwa pamoja vile waliotangulia wamesema. Nataka niseme kwamba majina yangu ni Mhubiri Absalom Lumbasi. Na jana nilipokuwa tumeleta mama hapa, kuna wazee waliniita hapa, walikuwa wananifananisha. Na waliponiita wakasema tujitambulishe vizuri. Na nilipojitambulisha vizuri ikasemekana ya kwamba baba yangu alikuwa mwalimu wao. Ni kama alifundisha sehemu hii wakati fulani miaka ya kitambo, na baadhi yao ni wazee. Kwa hivyo wa area hii baba yangu alikuwa anaitwa Charles Mlambula Sioma. Kama kuna yeyote ambaye labda alikuwa upande akamfundisha, huyo ndio baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka niseme asante kwa siku ya leo. Mambo imekuwa mengi, matanga imekuwa mengi. Nataka nishukuru area hii. Nataka nishukuru jamii hii. Sababu sijaona wale wamekuwa na msongamano mpaka niseme, mpaka niongee, sijaona hiyo jambo hapa. Nataka niseme nyinyi ni waungwana sana. Praise God. Kwa sababu nimekuwa mahali kwa matanga nikawaambia kwamba hii kung'ang'ana kwetu yenye tunasema lazima niseme hiyo ndio imefanya shetani amesema wache nilete matanga mengine, kwa maana wanapenda kuongea kwa matanga. Lakini ingefika tu mahali tuseme hata leo hatuongei kwa sababu tumechoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mpaka niongee na muda inaenda na hali ya hewa vile iko hivi. Kwa hivyo inafanya tunaendelea Kama umekosa hapo, unatoka hapo ukienda nyumbani ati umekosa kuongea, Mungu, shetani anasema wacha nilete mwingine huko ndio utaenda kuongea, ambapo sasa imetuchanganya. Praise God. Basi bila kumaliza wakati, wacha tuende kwa neno. Haleluya. Naona wapendwa wako hapa wako wanaongea, sijui kama wanasikiza. Hivyo ndio inakuwa. Biblia imesemwa, imesoma hapa mahali, na ni mstari ambao wewe unasikia kila siku. Hata labda ulihubiriwa juzi, lakini nataka nikuombe kwamba hebu sikia yako tu tena mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Yesu amefika mahali na ameuliza wanafunzi wake ya kwamba wanasema nini huko nje. Nataka tuende kwa ile kitu inaitwa critical thinking. Kwa sababu wameishi na wanafunzi wake, wametembea na wao, lakini hawa wanafunzi hawajui kama ya kwamba yeye anajua kwamba watu wanaongea juu yake. Kwa hivyo wanatembea, wanaishi, lakini anafika tu siku moja anasema kwamba please can you tell me watu huko nje wanasemaje? Kwa hivyo anaanza kupata majibu tofauti tofauti, na baadhi ya majibu kulikuwa na ukweli ndani yake. So my topic in short, I just want to talk about examining ourselves. Kujiangalia tu, kuangalia maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kwa maisha yako ufika mahali wakati mwingine ujiangalie. Yaani, halo wapendwa, ujue ya kwamba watu wanakujua and the people talk about you. Na saa ingine labda huna habari. Wataka kuniambia area hii watu wenye wanaiba kuku za watu hamna habari, mjawajua? Na kama wewe unaiba kuku ya watu hapa, kwa nini huwezi kufanya kwa ile inaitwa self examination? Uulize kwa watu, watu wanasema juu yangu kuhusu nini? Bwana Yesu asifiwe. Yaani nataka niulize nyinyi swali. Kama wewe huwa unakuwa mkanda lakini unapenda kuwa wa kwanza, alafu baadaye wakikumwagia na unasambaratisha mkanda, unataka kuniambia watu hawakujui? Haleluya. Yaani hata ule mtu amezoea kukula tu kwa jirani, unataka kuniambia watu hawajui wewe unapenda kula kwa jirani? Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipokuwa anaumba dunia, hata yeye pia alifanya ile inaitwa self examination, mpaka akasema ile kazi nimefanya kumbe ni nzuri. Kwa hivyo mchana wa leo nataka tuanze kuangalia maisha yako. Ni wakati gani wewe umefanya self examination? Ni wakati gani wewe umejiangalia? Kuna mambo katika maisha vile tunapoishi, ni vizuri wakati fulani unakaa chini uangalie. Yaani anywhere you are staying, anywhere you are living, whatever you are doing in your life, lazima utafute nafasi ya kujiangalia. The way Jesus Christ mwenyewe alikuwa anasema ya kwamba watu wanasema nini? Watu ambao wanakuwa wasumbufu kwa makanisa. Mnataka kusema hawajulikani? Watu kwa hamahama kwa makanisa hawa hawajulikani? Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme kwamba watu wanakujua sana kuliko vile wewe mwenyewe unajijua. The same vile serikali inakufahamu vile mwenyewe hujajifahamu. Iko msemo mmoja nilimwambia kwamba serikali inakujua sana. Alafu tukapingana. Nikamwambia twende kwa cyber, alafu useme jina moja na ID namba yako. Walipoweka hiyo jina yake moja na ID yake na mambo yake ikatoka yote, wakamwambia wewe unaitwa Petro sijui nani majina tatu, unatoka area fulani. Hakuweza kunijibu, alitoka tu hapa akaenda akasema nilikwambia serikali inakufahamu kuliko wewe mwenyewe. So Jesus was trying to show us that in case you are still living, learn to evaluate ourselves. Jaribu sana uone mienendo yako katika maisha. Bwana asifiwe sana. Yaani tunapotembea we learn a lot.
Kuna watu kwa maisha yao ni watu wa mbeko mbeko, kila wakati mbeko mbeko, kila wakati mbeko mbeko. Umezoea hivyo tu. Na ukipata wapendwa ambao wanasimama kwa siasa, unamsifu ili akupee. Nataka kusema, can you evaluate yourself? Mbona huwezi kujiangalia useme kwamba mambo haya ambayo inafanya ni mazuri ama si mazuri? Na hata wakati mwingine tukiwa kwa matanga vile tuko hapa namna hii, hawapatikani hapo. Wanangoja njiani huko. Hapa nimeona watu wako waungwana sana. Kazi yao ni mbeko, alafu hawawezi hata kupeana sadaka hapa. Can you evaluate yourself? Praise God. Kuna mpendwa mmoja hapa amepraise mke wake, nikafurahia sana. Kwa sababu yuko wengine mna praise tu watu wengine, but you cannot praise your wife. Hata wengine wanaenda so far, they can praise their pastor, but they cannot praise their husband. Praise God. Unaweza praise watoto wengine na wako umewadharau. Hallelujah. Can you evaluate yourself? Huwezi kujibadilisha. Kama tungekuwa tunafanya self evaluation kwa maisha yetu, hata administration haingekuwa na kazi. Kwa sababu kama ungelijua ya kwamba wewe unapenda kuomba majani, na mwenye unaenda kuomba majani huyo huwa anachemsha hiyo majani, amekuwekea tu ile ambaye ameshachemsha, hata ungeenda kuomba. Haleluya. Because ungejifanyia evaluation useme niliomba tena nikaomba, na yeye huwa anatoa wapi? Praise God. Kuna watu wanaongea mahali. Kuna watu wanaongea mahali, si ndio? Sasa hao ndio we shall talk about them because hawajielewi and they don't understand themselves. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema kwamba watu wanasema mimi ni nani? Na wakati tumekuwa hapa tumesikia mama, watu wote wamesema kwamba yeye ni muungwana, yeye ni mpole, yeye ni mzuri. Praise God. Mbona wewe huwezi kwako hivyo? Kwa nini wewe kwa jamii you are the most problematic person? Na wewe unajijua. Unajua Yesu alijua kwamba what they are talking about me, alikuwa amejua. Sasa wewe pia watu wanakujua. Na ukitaka kujua kwamba watu wanakujua, fariki vile huyu mama amefariki. Ule ametoka Webuye ataongea jambo, ule ambaye ametoka huko chini na ambaye ataongea jambo, lakini utapata inafanana, which means they know you. Hallelujah. Sasa ujue kwamba people know you. Na hata wewe mwenyewe unajijua the weakness ambayo uko nayo. Unasikia mtu anasema unajua mimi nakuwa mtu wa hasira. Si unajijua unakuwa mtu wa hasira. Can you evaluate yourself? Hallelujah. Mbona huwezi kujievaluate yourself? Kwa hivyo nataka nizungumze vitu vinne ambavyo tunahitaji tuangalie katika maisha yetu. Wakati tunaishi, let us look at these four aspects. Vitu vinne kwa maisha yako. Jambo la kwanza, evaluate about your health. Hallelujah. Hebu angalia yako maisha yako, afya yako vile ilivyo. Kwa nini? Kwa sababu usipojiangalia mwenyewe, unatarajia mwingine aangalie vile mambo maisha yako ilivyo, afya yako ilivyo, then there is a problem. Praise God. Kuna mgonjwa mmoja alisahau kumeza dawa. Na hiyo dawa walikuwa ameza asubuhi, mchana na jioni. Lakini akakuja akagundua ya kwamba alisahau hakumeza hiyo siku. Na akachukua hiyo dawa ingameza asubuhi na ingameza jioni na ya mchana akachanganya akameza yote. Na akakuja akakumbuka ya kwamba prescription kwa hiyo dawa amesema kwamba utingishe kwanza. Utingishe hiyo dawa kwanza ndio umeze, ndio ukunywe. Kwa hivyo baada ya kukunywa akagundua hakuwa ameitingisha hiyo chupa. Sasa akaambia mtoto yake akuja atingishe tumbo yake. Yaani kumaanisha kwamba hakuwa anajali. He is not evaluating about his health ama her health. Praise God. Kwa hivyo afya yetu sisi wote, wanapokuambia kwamba uko na diabetes usikunywe pombe kwa sababu hutakula vizuri. Can you evaluate yourself? Hallelujah. Praise God. Kwa hivyo jambo la kwanza kwa maisha yetu ni kuangalia afya yetu. Jambo la pili, In our life. Evaluate about our family. Jaribu kuangalia familia yako vile ilivyo, na kama kuna mienendo ambayo haiendi vizuri, it is your time mwenyewe kuangalia. Wamama mko? Praise God. Nataka niwaambie wamama, ile siku unakuanga na kijana yako mnakula mpewe kunyama kukubwa na mnasengenya baba yake. Msaidie. Msaidie, msio mkikaa naye mkisengenya baba yao. Hallelujah. Can you evaluate that? Huenda ni kama hujui unafika wapi. Bwana asifiwe sana. Kama unasitukia yako umeenda kwa mpango kando ni kama uelewi unaingia wapi, then call up Paul. Surveyor akuja akuchoree vizuri. Umeenda kumkando kando hujui na mahali utakana uende. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Evaluation number 3, finances. Evaluate about your finances. Sikaingi na pesa, sijui nini, si ujiulize problem inaweza kuwa iko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Umekula kwa mkandaloni huku, ile ingine, ile ingine, ile ingine, mwisho yake at the end of the day. Mwingine alikuwa amekaa tu, mzee amekaa naona wanda kuja kuchukua ng'ombe, anasema sijawahi kusikia kama umekuwa na pesa. Sasa wache nikuchoree mahali unaweza kupata, na mchoree kwa kina mama. Nasema enda hapo ulizia hapo watakusaidia. Ufike kwa kina mama, mama anasema hatujaona kama umechukua pesa. Can you evaluate about your finances? Praise God. Social life. Maisha ambayo tunaishi wakati mwingi, si ujifunze. Haleluya. Si ujiulize kwa nini watu wanafanya mchango, wewe unasema huna. Kwa michango kila siku huna. Sijui wapi haupatikani nayo. Kwa nini uweze kufanya hiyo evaluate ukasema mbona mimi kila wakati nakosa na wengine hao wanapata wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine huwa tunakuwa na wanasiasa na wanasiasa wengine sio hapa, wa hapa wanaongea vizuri sana, lakini mwingine anasimama na anasema kwamba mnaonaje juu yangu? So na naweza fanya hivi, lakini I wish ungeuliza what do you say about me? Praise God. Ungeuliza what do you say about me? Wangekueleza. Haleluya. Mwataka kuniambia kama tuseme wale viongozi wetu wangekuwa wanafanya ile evaluation yao, ufisadi ingekuwa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Spiritual evaluation. Spiritual evaluation. Mbona tuweze kujievaluate? Instead of kujievaluate wewe mwenyewe, wewe ndio unatembea ukipima watu wenye wako spiritual na wenye hawako spiritual. Ulitoa wapi hiyo thermo spiritual hiyo? I don't know how you can call it. Ile ya kupima spirit ulitoa wapi? Praise God. Ulitoa wapi ya kupima spirit hawa wasikia wako spirit, hawa wasikia wako namna gani? Can you evaluate about your spirituality? Hallelujah. And the simplest way to evaluate kwa spirituality is just love. The love of God. The moment unakuwa tuna upendo wa Mungu, hiyo already umepata tiki. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu anauliza wanafunzi wake, wanasema nini? Kwa haya matanga, nataka tuelewane jambo moja, ya kwamba also you yourself, jaribu kujiuliza ya kwamba watu wanasema juu yangu juu ya nini? Kuna scenario ambayo wanawebuya hao wamewahi kuisikia. So wanawebuya msijali nayo. Yaani kuna jamaa mmoja alikuwa mlevi ama mwenye haendi kanisani, na huyo jamaa akawa anatembea, lakini hiyo njia alikuwa anapitia, watoto chokora walikuwa wanatembea kwa soko na wakakutana maembe kunia moja. Wakaulizana watoto wawili, twende tukawania wapi hii maembe? Wakasema hii maembe tutafute tu mahali penye tukienda kukawana mtu asikue karibu. Wakaopt waende wakawania kwa makaburi. Wasema kwa makaburi kwa watu watembee huko. Wakati wako kwa makaburi wanakawana, mmoja anasema hii yangu na mwingine anasema hii ni yangu, walikuwa wawili. Lakini wakiingia kwa geti ya makaburi, maembe mbili ilianguka chini.
Hawakushughulika na hiyo maembe mbili hiyo, wakaenda tu wakagawana. Kwa hivyo huyu mpendwa alipokuwa anapita hiyo njia na akasikia watu wanaongea kwa makaburi, mmoja anasema hii yangu, mwingine anasema hii yangu. Akasema, oh, kumbe vile watu wanatuambia kwamba shetani na Mungu watagawana watu, sasa hii wanagawana watu. So na akili ikakuja haraka, akasema kuna bishop mahali, wacha nimwambie bishop mambo yenye huwa mnatuambia ya kwamba shetani ataenda na wengine na Mungu ataenda na wengine. Saa hii nimewapata wanagawana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyo bishop akatoka pamoja na huyo mpendwa, huyo mlevi huyo. Walipofika wakaketi, wakapata wale wa jamaa wamegawana karibu ishe. Alafu mmoja akauliza, na wale wawili wako kwa geti, wapendwa wa jamaa walionana kesho yake. Bwana Yesu asifiwe. Ninamaanisha nini? Let us also examine our spirituality. Hallelujah. Tutakuwa makanisani, we fight each other, tunafanya nini? Unataka sio ranga gani hiyo? It does not qualify you kuwa kufika kwa Mungu. Hallelujah. Tukijiita majina fulani, it does not qualify you. Praise God. Lakini kitu muhimu ni kwamba God wants unyenyekevu. Anahitaji unyenyekevu. Mchana wa leo pate kujiangalia, pate kujitazama jinsi tulivyo leo hii. Mwandishi wa Zaburi 34:12. Zaburi 34:12 inasema,
Zaburi 34:12 mpaka 14. Je, watamani kufurahia maisha, kuishi maisha marefu na kufurahia mema? Basi acha kusema mabaya na kuepa kusema uongo. Jiepushe na uovu, utende mema, utafute amani na kuzingatia. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Version yangu hii inasema, ni nani mtu yule apendazwaye na uzima, apendaye siku nyingi apate kuona mema? Majibu inaanza, uzuie ulimi wako na mabaya na midomo yako na kusema hila. Uache mabaya ukatenda mema, utafuta amani ukaifuatilie. Macho ya Bwana huelekea wenye haki na masikio yake huelekea kilio chao. Si Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Praise and worshiping team, taka mnipe wimbo mzuri. Taka mbili na tuombe. Kuimba, imba tu, praise, just praise. Yenda worshiping itamaliza wakati na kuna ratiba nyuma inatungoja.
Asante Yesu.
Amen. Asante Bwana.
Tusimame
Asante Bwana. Hallelujah.
tunapoimba katika nyimbo zetu za Injili.
Asante Bwana. Asante Bwana.
Tusimame jamani. Asante Yesu.
Asante Bwana. Asante Bwana. Imenenwa vitu kadha wa kadha, na ninaamini ya kwamba kila mmoja ameisikia injili ya siku ya leo. So examine yourself. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tobe zangu kusema masafa marefu, anza kwenda masafa mafupi, hata kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaita mhubiri wa siku ya leo, sijakuja kuhubiri. Mhubiri, karibu sana. Uombee kanisa takatifu ambalo limeandaliwa mahali hapa. Karibu sana.
Basi kwa heshima tusimame tu tuombe kwa ajili ya neno. Familia, tunaomba tutulie, tunataka tuombe. Tumetulia. Basi tuende mbele za Mungu tuombe. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, uabudiwe Baba, uinuliwe Mungu. Asante kwa neno hili. Kuna mmoja Baba amelipokea na ataanza kujiangalia Ili mahali anapungukiwa yeye mwenyewe anajua udhaifu huo. Baba, msaidie kabla mwingine amfikie, kabla serikali mfikie, atakuwa amejirekebisha kwa sababu amejihoji na amejiangalia. Baba, asante kwa maana Mungu, wakati wote neno lako hakuna wakati itaenda bure. Siku hii Baba, kuna mmoja tu ambayo Mungu ameshika ujumbe na huenda pia naye ataenda kuambia mwingine. Baba, msaidie, wewe ni Mungu. Tunakumbuka jamii hii kwa ujumla. Baba, amani yako, wapangusa machozi, wainue hatua kiwango kingine, ni kwa sababu wewe ni mfalme. Asante kwa jamii, asante kwa kanisa ambalo Baba limeandaa ibada hii. Asante kwa wote ambao Baba ulifika, tunaweka mikononi mwako. Endelea kuwapigania, kuwainua, kuongoza, wewe ni Mungu. Zaidi mno Baba, tusaidie tukutambue wewe. Maana Baba, maisha hii Baba ni ya muda tu, lakini tutakapokutambua wewe, mwisho yake Baba, majina haya yote yaitwa katika kitabu chako cha uzima. Uzima huu Baba tunaweka kwako. Asante kwa kuwa umetenda. Nikivunja na kukataa kila visirani, kila ngome zote za ibilisi ambazo zimefunga watu wako. Kila wakati tunasikia neno lakini inakuwa tu ya kawaida, tunakataa hiyo yote katika jina la Yesu Kristo ipate kushindwa. Mungu wangu, utawale, wewe ni Bwana. Asante, wewe unastahili sifa. Jina lako litukuzwe na pia liinuliwe. Asante maana umetenda hata vipindi ambavyo vimesalia Baba mikononi mwako. Kwa Kristo aliye Bwana na Mwombezi wetu.
Okay, nitasoma eulogy ya Auntie Zipporah Khevali, imeandikwa kwa Kiingereza, so nitaisoma kwa Kiingereza. Today we gather to celebrate the life of Mama Zipporah, a remarkable individual who touched the lives of many. Kindness, compassion, and love are the attributes that blossomed her life. Her inspiring qualities, achievements, and contributions will forever be cherished. Mama Zipporah will deeply be missed, but her legacy lives on through the lives she touched. We take courage in acknowledgement that she is resting in peace. We will meet on the resurrection day. Her early life. The late Zipporah Khevali Mbayachi was born on 8th January 1954, being the firstborn of the late Christopher Mbayachi Likwiro Machina and Priscilla Hatete Mbayachi Omlu. She was sister to the late Sindani Mbayachi, late Luther, Barasa, Maria, Ezekiel, Kea, Geoffrey, Handasi, and the late Stanley Mbayachi. Her education. The late Zipporah started schooling in 1961 at Buika Primary and completed her CPE in 1970 and passed well. She later joined Butere Girls in 1971 to 1974 and completed her EACE, East Africa Certificate of Education, and passed with flying colors. Her career life. The late Zipporah worked at City Council of Nairobi as a supervisor till her retirement in 2016. Her marriage. The late Zipporah got married in the year 1975 to the late Joseph Ashitakai of Abamarama in Butere, and they were blessed with one daughter, Anne Mwati. Christian life. The late Zipporah was born in Friends Church and was a devoted Christian. She was baptized in 1954 by Pastor Thomas Kaluhana. She was also received as an associate member of Chevaywa Monthly Meeting on 26 October 1968 by Samson CPO and Pastor Thomas Kaluhana. Till her demise, she was a member of Webuye Friends Church, Webuye Monthly Meeting, Webuye Village Meeting. She has served the church for 71 years. Health and life. The late Zipporah was born healthy, jovial, and friendly. She was never sickly until 2014, when she was diagnosed with HBP, high blood pressure, which she managed well. It was in 1980, it was in 2018 when she was also diagnosed with diabetes, and she continued with monthly clinics for management at Webuye District Hospital. In 2024, she complained of weak joints in her feet and arms. The state continued until 25th of May 2025, where she complained of headache. She was treated for malaria and she picked well. It was on 30th August when the situation worsened and she started vomiting at 11 p.m. and succumbed at 3 a.m. on 31st of August 2025. May her soul rest in peace. Thank you.
Tuamini, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, tazama mbele yako tuko na wapendwa ambao wamesalia katika mji huu, tanzia kwa babu, shangazi, dada na ndugu, wote naweka mkononi mwako, ili wakati wote wanapotembea wasije wakaona kivulivuli kingine ambayo inaonekana kama Zipporah ikiwashtua katika usingizi. Na kemea katika jina la Yesu Yesu kushindwa. Mungu kawape nguvu hata wale waliochimba kaburi wa kubeba jeneza, na hapo anza msafara huu uwe pamoja nasi, na ni machache kwa jina la Yesu naomba nikiamini. Amen. Asante.
Maamuzi ya Mungu ni magumu kupokea, hili nalo ni gumu, japo tumelipokea. Oh, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke, mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote, e Bwana. Oh.
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha. Oh, japo machozi yatiririka, tujikaze, tujikaze, hii ni njia ya kila moja.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane hey, milele, haleluya, tuonane bandarini kule, tuonane, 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 tuonane.
Zangu zimepita, makusudi yangu yamevunjika, hata hayo niliyo nayo moyoni mwangu.
Siku za Zipporah zimepita, makusudi yake imevunjika katika jina la Yesu naomba nikiamini.
Tulipo kipo, tumombe Mungu atulinde. Yeah.
Sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana pamoja nao.
Baba, katika jina la Yesu, tazama Zipporah amelala kupitia kwa jina la Bwana, na matendo yake itaambatana pamoja na yeye katika jina la Yesu naomba nikiamini.
Kanisa inakulilia, familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza.
Simanzi zimetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka?
Tuacha. Kama machozi yangeweza kukuamsha leo, ungeamka shujaa. Kweli kweli tutaonana Mungu akipenda. Tuonane, tuonane Yerusalemu ya Baba.
Ayubu 17 mstari wa kwanza. Roho yangu imezimika, siku zangu zimekoma, kaburi li tayari kunipokea.
Roho ya Zipora imesimika saa hii sasa, kaburi iko tayari kumpokea katika jina la Yesu naomba nikiamini.
Amen.
When peace like a river attended my way, when sorrows like sea billows roll, whatever I
Amen. Mwanzo 3:19. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Utongo kwa utongo, mchanga kwa mchanga, vumbi kwa vumbi. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tazama, ulimuumba Zipora kutoka kwa utongo na amerudi kwa utongo. Ulimuumba kutoka kwa mchanga, amerudi kwa mchanga. Ulimuumba kutoka kwa vumbi, amerudi mavumbini. Baba, jina lako libarikiwe. Baba, nakuja kinyume cha kiwiliwili ambayo inaweza onekana kwa mtoto Ana na wengine. Baba, hiyo kiwiliwili kaweze kushindwa. Naombea boma hili ukalitakase, ukalifunike na damu ya Yesu Kristo. Mungu wangu, Zipora atembee pamoja na wewe, sababu ulimpenda. Ni katika Yesu naomba. Endelea.
My sin, oh, the
4. Maana mwili wote ni kama majani, na fahari yake yote ni kama ua la majani. Majani hukauka na ua lake huanguka, bali neno la Bwana hudumu hata milele. Na neno hilo ni neno lile jema lililohubiriwa. Kwa hivyo mwili wetu ni kama maua. Maua inanyauka, tena inaanguka. Kwa hivyo mwili yetu ni kama hiyo. Unaweza kuwa mtu mzima, tena uwe mtu ambaye umeenda. Kwa hivyo kila wakati chunga maisha yako, tembea katika njia zako.